Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kunipa nafasi asubuhi ya leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jana tu hapa kulikuwa na upinzani mkubwa, wabunge wawili walitaka kwamba Dodoma isiwe makao makuu. Lakini serikali ikathibitisha kwamba Dodoma itaendelea kupewa kipaumbele na Dodoma ni makao makuu. Nashukuru sana serikali. Cha ajabu Mheshimiwa Mwenyekiti, Dodoma hii hapa Sabasaba hapa soko, mimi ndio mpitaji mkubwa wa barabara hiyo. Yaani sasa hivi inaweza kuzuka magonjwa ya kuambukiza. Wananchi wanaishi pale kama wanaishi si sehemu gani katika nchi hii. Hailingani kabisa na hadhi ya Dodoma. Uchafu umerundikana, wananchi wanakaa pale sokoni, hawatendewi haki, wanalipa ushuru lakini bidhaa zao zinanyanyaswa, zinakaa chini. Yaani sio soko, sio chochote, na hii ni makao makuu ya mji, tunaita makao makuu. Ni aibu, ni aibu. Mimi napita kila siku pale kwa mguu, ni aibu, ni aibu, ni aibu. Serikali inachukua hatua gani kuwasaidia wananchi wa soko lile kuliweka soko la kisasa?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimshukuru Mheshimiwa Kessy kwa swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la usafi katika eneo lolote kwenye nchi yetu ya Tanzania, kwanza ni lazima tujue linahusisha wadau mbalimbali ikiwemo watumiaji wa soko na wananchi kwa ujumla. Lakini kwa kuwa basi usimamizi wa usafi unazingatia mamlaka zilizopewa majukumu ya kuhakikisha kwamba maeneo katika miji yetu yanakuwa safi, yanaleta usalama wa afya kwa wakazi na watumiaji wa maeneo hayo, ninamhakikishia Mheshimiwa Mbunge tutalichukua swala hilo na mamlaka zinazohusika zitaarifiwa na kuambiwa kushughulikia tatizo hilo la kuboresha usafi kwenye eneo la soko la Sabasaba haraka iwezekanavyo ili kuondoa tatizo hilo la uchafu na kuondoa hatari ya kuweza kulipuka magonjwa mbalimbali ya milipuko kwa usalama wa wananchi wote waishio hapa Dodoma.